Ndio maana yake. Huwezi kuwa wewe nafsu mutmainna ukaipata bila kuamini, mpaka uwe umeamini. Ewe nafsi ambayo una kitulizo, hubabaiki na gari la mtu, hubabaiki na mke wa mtu, hubabaiki na dunia, hubabaishwi ukabadilisha dini eti kwa sababu ya njaa, ukabadilisha dini eti kwa sababu ya mwanamke wa kizungu, ukabadilisha dini eti kwa sababu ya mwanamke kakuvutia, mwanamke malaya. Haiwezekani. Mwanamke muhuni, ukabadilisha dini eti kwa sababu umepata bwana ana pesa nyingi yuko Ulaya, ukabadilisha dini kwa sababu ya kupewa nyumba. Ewe nafsi uliyotulia, hubabaiki, ikiwa ya mwanamke ikiwa ya mwanamme, nafsi ambazo zimetulia, hazikuwa chakaramu katika ulimwengu, hazikuhangaika zikenda huku na kule. Irji ila rabbik radiyatan maridhiya, rejea kwa mlezi wako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huyo ambaye umeridhika wewe nafsi, na Allah ameridhia kwa sababu ya utulivu wako, hukubabaika, ulibakia pale pale kwenye kalima ya la ilaha illa Allah mpaka nafsi inatoka. Mtu unamsikia anatoa tamko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Leo mtu anakufa anataja chama chake, chama fulani, chama fulani, mpaka roho inatoka, chama fulani, chama fulani, na hajatosheka kwa kusema hivyo chama fulani, na kadi kashatoa kwenye mfuko hivyo anakufa nayo na irji ila rabbik radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Isitoshe kwa katika kuridhiwa huko Mwenyezi Mungu anasema ingieni kwa waja wangu. Kwani wengine si waja wa Mwenyezi Mungu? Wengine sio waja wa Mwenyezi Mungu? Kawakataa Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyao vibaya kabisa. Kuna watu wanafukuzwa, wananyang'anywa uraia katika nchi za watu kwa sababu ya ushenzi na ubalaa. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe wake atawanyang'anya sifa ya kwamba wewe ni kiumbe wangu. Atanyang'anywa mtu kwa sababu ya matendo. Ingia kwenye waja wangu wema walokuwa alhamdulillah wametekeleza vizuri, wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao, wakaweza kuleta toba, wakatubia kwa ajili ya Allah. Hawakutaka kuonekana na watu kwamba siku hizi unaswali kumbe siku hizi alhamdulillah umeacha ile zinaa umeacha ushirikina, Mungu akupe kila la kheri. Watu wamefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Rejea kwa Mola wako, ingia kwenye waja wema. Mola ambaye amekuridhia wewe na nafsi umeridhika, halafu ingia kwa waja wangu wema. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kwa waja wangu wema. Halafu isitoshe tu, usio ingie kwenye waja wema kama umo kwenye kundi la ngoma. Ukawa umo tu hujui unakwenda wapi. Nishaingia, tayari nishaingia. Wadkhuli jannati, ukitiwa kwenye waja wema hakuna maskhara ndani yake, ni kuipata pepo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Leo mtu tunafanya maskhara. Leo watu wanajifanya waongofu, wameongoka. Watu leo wanajifanya kwamba kila analolifanya mwenzie, yule anafanya nini, la sio tueleze yule anafanya nini, yule hajui bwana. Wewe kwa hivi we hufanyi mbona mambo ya Mungu? Hebu fanya mambo ya Mungu. Waite watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, acha husda. Watu waongozwe watolewe kwenye bid'a, wawekwe katika shaaria na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli anaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa sema, waambie Qul, sema waambie, ya ayuha alladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw almauta in kuntum sadiqin. Waambie hao, waeleze vizuri, wao si wanajifanya waongofu na wao wanajifanya ni vipenzi vyangu. Basi waambie kama vipenzi vyangu watamani mauti. Ndio ukaambiwa watu wenye maasi hawawezi kutamani mauti. Watu wema wakiyahofia mauti hawahofii kwa maasi, wanamhofu Jalla Jalalu, wanahisi kwamba hawakutimiza. Wenzetu walivyokuwa wamekaa, Omar ibn Abdul Aziz alikuwa anasemaje maneno yake wakati huo anaondoka ndani ya ulimwengu, roho yake inatoka, anasema ana alladhi amartani wa asaitu, mimi ndiye ambaye uliniamrisha nikaasi. Mtu anakufa anatoa maneno kama hayo, uliniamrisha mambo yako ya Rabbi nikakuasi. Wa ana alladhi kamaltani wa qasamtu, na mimi ndiye ambaye Omari uliniambia nikamilishe, lakini vile vile wakasamtu, nikaweza kufanya, nikapunguza, nikafanya uchache, sikufanya kama ulivyotaka wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini saa ya kutoka roho, Omar ibn Abdul Aziz anasema walakin la ilaha illa Allah. Anakufa anatamka la ilaha illa Allah. Alijua, alipewa amri akapunguza, hakufanya kama vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuasi Allah kwa amri zake alizomwambia, fanya hili, acha hichi, Omar tekeleza hili. Anasema nikakuasi Allah. Watu wanazungumza na Allah kama wanamuona. Leo mtu anazungumza na simu tu, tena anazungumza na mwanamke wake, anazungumza na simu, anafitinisha, anasema uongo, anasema nimetia vocha hii makusudi, hapa nitakupa habari zote na michapo. Basi watu wanazungumza na Allah bila vocha. Ana alladhi amartani, niye ndiye ambaye Omar uliniamrisha, wa asaitu, nikakuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana alladhi kamaltani wa qasamtu, lakini mie ndiye ambaye Omar ambaye uliniambia vipi nikamilishe, lakini vile vile nikaifanya sehemu ya nusu kabisa, sikuweza kukamilisha. Walakin la ilaha illa Allah, lakini leo mimi roho inatoka, Umar anasema la ilaha illa Allah. Leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Leo wangapi wamekufa hospitalini? Tamko la la ilaha illa Allah liko wapi? Liko wapi? Yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil ayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu anasema tunathibitisha kwa wale ambao amanu, walomwamini Mwenyezi Mungu, bilqawli thabit, kwa kauli ambayo yenye ithbati, kauli ambayo Allah anaikubalia, kauli ambayo Allah anaipenda, kauli ambayo ilipokea amri na ikaacha maasi. Mwenyezi Mungu anasema fil ayati dunia wa fil akhirah, wakati wa kufa wanatamka na wakati wa akhira watajulikana kwa nuru ya tamko la la ilaha illa Allah na utekelezaji wake.